Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Februari 15, 2024, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari ukurasa wa 4 inayosema Puto Muhimbili apungua kilo 55 siku 385. Huo ni upasuaji wa kuweka puto. Muhimbili apungua kutoka kilo 385, apungua na kufikia kilo 55 kwa siku 385. Lakini ukurasa wa 5 kuna habari inayosema mahakama yatoa amri nyumba ya mtoto wa Mbowe ipigwe mnada. Mahakama yatoa amri nyumba ya mtoto wa Mbowe ipigwe mnada. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Lakini ukurasa wa 8 kuna habari inayosema Tanzania yaandika historia mkutano wa Samia na Papa Francis Vatican. Hiyo ni Tanzania yaandika historia mkutano wa Papa Francis na Rais Samia Suluhu Hassan Vatican. Hiyo ni habari ukurasa wa 8 wa gazeti lako la Nipashe. Lakini kifo cha Lowassa, minong'ono jeneza lake kutokufunguliwa. Kifo cha Lowassa, minong'ono jeneza lake kutokufunguliwa. Askofu Malasusa avunja ukimya. Viongozi walioshiriki ibada wapewa angalizo katika katibu mkuu CCM. Askofu Malasusa avunja ukimya, viongozi walioshiriki ibada wapewa angalizo na katibu mkuu wa CCM. Hiyo ni habari ukurasa wa 2 mpaka ukurasa wa 3. Lakini Slaa Mwabukusi wajitosa kushiriki maandamano ya Chadema leo. Slaa na Mwabukusi wajitosa kushiriki maandamano ya Chadema leo. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini deni la serikali laongezeka kwa trilioni 12.72 mwaka mmoja. Deni la serikali laongezeka kwa trilioni 12.72 mwaka mmoja. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini kuna habari kubwa inayosema Rais Samia, ukuaji wa uchumi kupandisha chati Tanzania. Rais Samia, ukuaji wa uchumi kupandisha chati Tanzania 2024. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za mbele. Lakini kurasa za michezo, gazeti la Nipashe linaandika Simba JKT Tanzania heshima jeshini. Simba JKT Tanzania heshima jeshini. Yanga yavunja rekodi ligi kuu. Vinara hao wavuna pointi nyingi mzunguko wa kwanza za msimu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kurasa za michezo. Lakini kwa chana gazeti la Nipashe tuangazie gazeti lako la Mwananchi. Kwenye gazeti la Mwananchi linaandika habari ukurasa wa pili inasema maandamano ya Chadema yateka Mwanza, Dr. Slaa aibua mjadala. Maandamano ya Chadema yateka Mwanza, Dr. Slaa aibua mjadala. Lakini Malaigwanani nao wajipanga Lowassa acha alama KKT. Malaigwanani nao wajipanga Lowassa acha alama ya KKT. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini kuna habari bado inayosema vita vya Babu Duni na Othman. Vita vya Babu Duni na Othman. Babu Duni achukua fomu ya wenyekiti kutetea nafasi yake ACT Wazalendo, akirusha dongo wenye viti na makatibu mikoa 27 wamchukulia Othman Masoud fomu. Ngome ya vijana shughuli pevu. Hiyo ni vita vya Babu Duni na Othman ndani ya ACT Wazalendo. Lakini BOT bado yajivuta matumizi ya sarafu mtandao ya kipaa. BOT yajivuta matumizi ya sarafu mtandao ya kipaa. Hiyo ni habari ukurasa wa 6. Lakini sukari kivumbi watu wapanga foleni kununua. Sukari kivumbi watu wapanga foleni kununua. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwa chana gazeti la Mwananchi tuangazie gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari inayosema Bashungwa wataka TANROADS kutafuta ufumbuzi swala la barabara kuharibika badala kabla ya muda. Au ni Bashungwa wataka TANROADS kutafuta ufumbuzi swala la barabara kuharibika kabla ya muda. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3. Lakini Tanzania yatajwa kati ya nchi 20 zinazokuwa kiuchumi kwa kasi. Tanzania yatajwa kati ya nchi 20 zinazokuwa kiuchumi kwa kasi. Lakini Rais Samia ataja fursa 5 za uwekezaji zikiwemo sekta za nishati mbadala, kilimo, gesi na miundombinu na usafirishaji. Lakini anasema Tanzania ina amani nchini ya demokrasia imara kwa mfumo wa vyama vingi wenye kuzingatia utawala wa sheria. Hiyo ni habari ukurasa wa pili ndani ya gazeti lako la Wamachinga, huku viongozi wa familia na waumini wa KKKT watoa heshima zao za mwisho kwa mwili wa Lowassa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini kwenye michezo, gazeti la Wamachinga linaandika Simba kuumana na JKT Tanzania leo. Simba kuumana na JKT Tanzania leo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo. Lakini kimataifa, wachezaji Ivory Coast wazawadiwa pesa na nyumba za kifahari. Wachezaji wa Ivory Coast wazawadiwa nyumba na nyumba za kifahari pamoja na fedha. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga. Lakini gazeti la Tanzania Leo linaanza na habari inayosema mahakama yaagiza nyumba ya Mbowe ipigwe mnada, ashindwa kulipa deni la milioni 62.7. BOT yaweka mazingira bora ya ukuaji wa benki za biashara na kijamii. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini Samia mgeni rasmi siku ya maadhimisho siku ya maridhiano JMAT. Lakini tuko vizuri sana kiuchumi, huyo ni Samia. IMF yataja Tanzania kati ya nchi 20, awaeleza Norway fursa za uwekezaji. Lakini mama mwenye mtoto wa miaka 15 Moro apata msaada. Mama mwenye watoto, kumradhi, hiyo ni mama mwenye watoto 15 Morogoro apata msaada. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini mamia wajitokeza kumuaga Lowassa Azania Fronti, mwili kusafirishwa leo kwenda Monduli. Hiyo ni habari ukurasa wa tatu wa gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini kwenye michezo, gazeti la Tanzania Leo linaandika kazi ipo Simba mtegoni jeshini leo, ikivaa JKT Tanzania ugenini. Lakini Gwede apewa dozi kuiua KMC. Gwede apewa dozi kuiua KMC. Dismas ndani ya siku usiku wa ligi ya Europa. Hiyo ni habari kimataifa, nasema Dismas Miroshi ndani ya usiku wa ligi kuu Europa leo. Lakini kocha Ivory Coast ageukia kombe la dunia. Kocha Ivory Coast ageukia kombe la dunia. Lakini Coco Gauff out Qatar Opening. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kurasa za michezo. Na tukiangazia gazeti la Majira na lenyewe linaandika mchungaji aishauri serikali namna ya kumwenzi Lowassa. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini Friends of Lowassa kumiminika Monduli. Friends of Lowassa kumiminika Monduli. DC Urambo amaliza kilio cha wakulima. Lakini sukari ya zua kizaazaa Mtwara. Hiyo ni habari ukurasa wa tatu. Huku BOT yazidi kuwezesha mabenki kukua kibiashara. Lakini Chegeni afunguka kuhusu Lowassa akiwaga kanisani. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Hospitali ya Rufaa Simiyu yatengewa bilioni 2. Hospitali ya Rufaa Simiyu yatengewa bilioni 2. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Na kurasa za michezo, gazeti la Majira linaandika Simba JKT Tanzania hatumwi mtu sokoni. Simba JKT Tanzania hatumwi mtu sokoni. Lakini Yanga waanza kuiandalia dozi SC Belouizdad. Yanga waanza kuliandalia dozi SC Belouizdad. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kurasa za michezo. Lakini gazeti la Habari Leo kurasa mbele inaanza na habari ukurasa wa ndani inasema ukurasa wa 5, BOT yaagizwa kutathmini vigezo riba za mikopo. Mkulima afungwa maisha kwa kubaka mwanafunzi. Mkulima afungwa maisha kwa kubaka mwanafunzi. Hiyo ni habari ukurasa wa 20 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini mikoa 27 yamchukulia fomu mwenyekiti ACT Wazalendo. Rais Samia anika fursa 5 Norway. Rais Samia anika fursa 5 Norway. KKT wasimulia wema wa Lowassa. KKT wasimulia wema wa Lowassa. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini ukurasa wa 4, Tanzania Zambia za kubaliana kudhibiti mihadarati. Tanzania Zambia za kubaliana kudhibiti mihadarati. Lakini ukurasa wa 5, bunge latoa mapendekezo uhaba wa dola. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini kwenye michezo, Simba JKT hapatoshi leo, Yanga moto Mtibwa Mashujaa hoi. Yanga moto Mtibwa Mashujaa hoi. Lakini kwenye burudani ukurasa wa 21, Mario aeleza anavyomkubali Alikiba. Mario aeleza anavyomkubali Alikiba. Kocha ngumi atamba kuwika michezo za Afrika. Hiyo ni habari ukurasa wa 23 wa gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwanaspoti limekuja na mapya, nasema meneja wa Mayele, meneja Mayele ameikosea Yanga. Meneja asema Mayele ameikosea Yanga. Lakini mambo 8 mechi ya Simba dhidi ya JKT jeshini. Mambo 8 ya Simba dhidi ya JKT jeshini. Benchikha anapita njia za Nabi. Benchikha anapita njia za Nabi. Mbappe Arsenal tusubiri, hiyo ni kimataifa. Mbappe Arsenal tusubiri. Lakini Prison Singida kuna mtu analia, hiyo ni habari kwenye gazeti lako la michezo, gazeti la Mwanaspoti. Lakini kuna habari kubwa kabisa ikiwa ikisema meneja asema Mayele ameikosea Yanga, lakini huku kukiwa kuna screenshot za baadhi ya maneno mashabiki wakiwa wakilumbana na Mayele ndani Ya mtandao ya kijamii. Lakini habari inasema Mayele ameikosea Yanga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti. Lakini tukiachana gazeti la Mwanaspoti tuangazie gazeti lako, tuangazie kwenye gazeti la Wamachinga leo ni mechi ya JKT dhidi ya Simba. Hiyo ni habari ambayo iko na vichwa vingi vya magazeti nchini Tanzania. Kwa hiyo gazeti lako la Mwanaspoti ndio gazeti ambalo linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.